Gilly Bonny Online TV.
Wakati jina la aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda likizungumzwa sana hivi karibuni katika vyombo mbalimbali vya habari, mwenyewe ameibuka katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuandika yafuatayo: Naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Narudia. Makonda anaandika, naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Kauli hii ya Paul Makonda ameiambatanisha na kauli aliyoitoa Shaka Hamdu Shaka ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, ambapo aliagiza kwamba jeshi la polisi lichunguzwe kutokana na matendo yake ya kudhulumiwa mali watu ama wananchi.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi.
Naomba nikwambie kwamba Makonda katika siku za karibuni anazungumzwa sana, na hii ni mara baada ya kutokea mvutano ama kutokuelewana kwake na mfanyabiashara maarufu nchini Gharib ama maarufu kama GSM. Na jana mwanasheria wa kampuni ya GSM alizungumza na waandishi wa habari na kueleza mambo kadha wa kadha yanayohusu, ingawa hakutaja moja kwa moja jina la Makonda, lakini ulimwengu unafahamu kwamba kuna mgogoro wa kunyang'anyana mali kati ya Paul Makonda na GSM. Wakili ama mwanasheria wa mfanyabiashara Gharib Saidi Mohamed maarufu GSM alitoa vielelezo kadhaa vinavyoonyesha kuhusika katika umiliki wa eneo lenye mgogoro baina yake na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Hatua hiyo imekuja siku chache baada ya kusambaa kwa video ambayo Makonda alionekana akidai kuwa eneo hilo ni la kwake, huku akiwa amezingirwa na watu akiwemo askari aliyevalia sare za jeshi la polisi. Akizungumza mapema hiyo jana, mwanasheria wa GSM anaitwa Alex Mgongolwa amesema mteja wake amempa maelekezo ya kukanusha umiliki wa Makonda na kuchukua hatua zaidi ikiwemo kwenda mahakamani endapo ataendelea kudai eneo hilo ni la kwake. Na namnukuu, tunasema leo tumewaita hapa ili kuwapa taarifa fupi ya uhalali wa umiliki wa eneo lenye ploti namba 60 Local Regent Estate, manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam. Mgongolwa alisema Mohamed alinunua ardhi hiyo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya makazi tarehe 21 Novemba 2006 na kuonyesha waandishi wa habari nyaraka za uthibitisho. Alisema tarehe 19 Septemba 2017 Mohamed aliingia mkataba na kampuni ya ujenzi itwayo Group 6 International wenye thamani ya shilingi milioni 640 na hii ni nakala alionyesha. Ameongeza kuwa mteja wake aliomba kibali cha ujenzi wa manispaa ya Kinondoni. Walitoa kibali cha ujenzi tarehe 16 Oktoba 2017 chenye kumbukumbu namba 00020032 kwa Gharib Saidi Mohamed kwa ajili ya kuanza ujenzi wa eneo hilo.
Nimewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa ili kufanya ufafanuzi wa umiliki wa kiwanja kilichopo eneo la Regent Estate, wilaya ya Kinondoni, kiwanja namba 60 chenye hati namba 186153 mkwaju 60, ambacho kwa kuwa kiwanja hiki kiko katika maeneo yaliyopimwa, Kiwanja hiki unaweza kwenda kukiangalia katika mamlaka zinazohusika ambazo ni Wizara ya Ardhi, na utaona kwamba katika kiwanja hiki kinasomeka jina la mteja wangu ambaye ni Ghalib Said Mohamed. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema kwamba tumewaita ili kuwapa taarifa fupi ya uhalali wa umiliki wa eneo hilo ambalo nimelitolea maelezo ya kutosha kwamba linapatikana sehemu gani hapa Dar es Salaam. Sasa nini hasa ambacho nataka mkiwasilishe kwa jamii? Kitu kikubwa ninachotaka nyinyi mkijue na umma ufahamu ni uhalali wa umiliki wa kiwanja hicho kwa mujibu wa vielelezo ambavyo mteja wangu anavyo. Na vielelezo hivyo ni vielelezo vya kisheria, na hapa pamoja na mimi nina nakala halisi za hivyo vielelezo kwa maana ya original, na ni nakala ambazo ni za kisheria. Sasa kuthibitisha hilo umiliki wa mteja wangu, nitakwenda hatua kwa hatua na nitawachukua katika safari ya umiliki wa kiwanja hiki kama mteja wangu alivyoanza kukimiliki. Mteja wangu Bwana Ghalib Said Mohamed alinunua ardhi iliyotajwa hapo juu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2006. Na huu hapa kama nitakavyowaonyesha ndio uthibitisho. Nimesema ni kielelezo namba 1. Ukikiangalia kielelezo hiki ambacho kimetoka katika mamlaka husika kinaonyesha, baada ya kupewa maelekezo mimi na mteja wangu nilichukua hatua za kwenda kukithibitisha katika Wizara ya Ardhi, na wizara walithibitisha kwamba mmiliki wa kiwanja hiki mpaka sasa ukienda kufanya hiyo search itakuonyesha kwamba ni Ghalib Said Mohamed. Kwa hiki ni kielelezo namba 1 cha kisheria, hakijapatikana mtaani, kimepatikana katika mamlaka ambayo inatambulika. Na ukifika katika masijara ya Wizara ya Ardhi na ukaonyesha particulars zote ambazo nimekueleza kwamba kiwanja namba ngapi, hati namba ngapi, utapata hayo matokeo. Sio mimi tu, hata wewe ukifanya hivyo utapata matokeo hayo, mtu yoyote atapata matokeo hayo. Hata wale wanaodai kwamba hiki kiwanja ni cha kwao, wakiuliza wizara, wizara itawapa matokeo hayo. Baada ya umilikishwaji huu, mteja wangu aliamua kuchukua hatua zote zinazostahili ili kufanya mwendelezo. Kwa kuwa alikuwa anadhamiria kufanya maendelezo ambayo ni ya kimsingi, yana gharama kubwa, aliamua mnamo tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2017 kuingia mkataba na kampuni ya ujenzi inayoitwa Group 6 International Contractors Class 1 kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo. Ujenzi wenye thamani ya shilingi milioni 640. Na hii ni nakala ya mkataba. Ukiuangalia mkataba kati ya mteja wangu na Group 6 International, hawa contractors wa Class 1, mkataba huu unajieleza. Masharti yameelezwa, wajibu wa kila pande umeelezwa na gharama imeelezwa. Kwa hiyo huingii kwenye mkataba kuendeleza kiwanja kama kiwanja hicho hakionyeshi kwamba kiko kwa jina lako. Na naomba tarehe hizi mziangalie vizuri sana kwa sababu zina maana kutokana na upotoshwaji ambao nitaueleza hapo baadaye, unaotaja tarehe ambazo hazina mahusiano kabisa na uhalali na umiliki wa kiwanja kwa wakati huo. Kwa hiyo mwaka 2017 kama nilivyosema, inaonyesha kabisa kwamba mteja wangu aliingia kwenye huo mkataba na kila kitu kiko bayana. Ndugu wanahabari, kwa kuwa sheria za nchi hii hazikuruhusu wewe kufanya maendelezo katika kiwanja ambacho kimepimwa, ni sharti la kisheria kwamba lazima upate kibali maalum kutoka kwenye mamlaka husika ili uweze kufanya ujenzi au maendelezo. Mteja wangu kwa kutambua hilo alifanya taratibu zote za kuomba katika mamlaka husika na maombi hayo yakajibiwa kwamba ana ruksa ya kufanya maendelezo mnamo tarehe 16 Oktoba mwaka 2017, na kibali cha kumruhusu kufanya maendelezo kilitoka kwa jina lake, na kibali hicho kina namba 000 20 032, na kibali hicho pia kinaonyesha kwamba Kimetoka kwa jina la Ghalib Said Mohamed. Sasa ndugu wanahabari, hapa ni muhimu kidogo nikatoa maelezo ambayo yatafahamika zaidi. Unapofanya maombi ya kibali cha ujenzi, lazima mamlaka hiyo ijiridhishe kwamba wewe ndio mmiliki wa hicho kiwanja, kwa sababu kama kiwanja hicho kitasoma jina la mtu mwingine, maombi hayo yatakataliwa kwa misingi kwamba wewe sio mmiliki. Mwenye mamlaka ya kuomba kuendeleza ni yule mmiliki tu. Kwa hiyo mamlaka ambayo ni manispaa ya Kinondoni ilifanya hayo kwa kutoa kibali ambacho ni nakala halisi kama kielelezo ambacho nimeambatanisha hapa. Kwa kibali hicho kimetolewa tarehe 16 Oktoba mwaka 2017 kwa jina la Ghalib Said Mohamed. Baada ya kibali kutolewa, Group 6 walianza ujenzi kwa sababu wamekwisha ingia kwenye mkataba, na wasingeanza ujenzi huo mpaka pale ambapo kibali hicho kimetoka. Wote mnajua kwamba mwendelezo wa kiwanja pale ambapo kuna mkandarasi ni lazima kuwe kuna bango kubwa linaloonyesha kwamba kibali namba ngapi, mmiliki ni nani na mamlaka gani imetoa hicho kibali. Hili lilifanyika. Sasa mteja wangu baada ya kufanya hivyo na akaingia kama nilivyosema kwenye mkataba, alilipa stahili zote za mkandarasi, mpaka sasa hadaiwi na mkandarasi. Na licha hiyo, vipo vielelezo ambavyo nitawapa ambavyo vinaonyesha malipo aliyoyafanya kwa huyo mkandarasi kwa awamu na kutekeleza masharti yote ya kimkataba mpaka sasa hivi. Hakuna madai dhidi ya mteja wangu kwa huyo mkandarasi, na mteja wangu mpaka sasa hivi hana madai yoyote kwa huyo mkandarasi. Taratibu zote za kimkataba zinakwenda kama kawaida. Kwa hiyo kuna risiti za mkandarasi kupokea malipo stahili pamoja na vielelezo vya mamlaka ya kodi TRA ambapo mteja wangu amelipa kama kawaida. Sasa basi, maelezo haya yangu yote na vielelezo vyote vilivyopo vina lengo gani? Lengo la vielelezo hivi vyote, moja ni kuonyesha umiliki halali wa ardhi hiyo ya mteja wangu, kwamba alianza kumiliki toka mwaka 2006 kiuhalali. Lakini mbili ni kwamba mteja wangu alifuata taratibu zote za ujenzi ambazo zilimwezesha kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika na amejenga kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa. Na tatu ni kwamba mteja wangu anathibitisha kwamba alifanya malipo ya ujenzi yeye mwenyewe na sio mtu mwingine yoyote. Pengine kabla sijamalizia nieleze kwamba upo upotoshaji wa kidhana kwa kutokujua sheria kwamba ardhi una uwezo wa kuimiliki au mkamilikishana watu wawili kama mnavyotaka nyinyi. Sio sahihi. Umiliki wa ardhi kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwanza ile hati kuu ya ardhi iko mikononi mwa rais, kwamba ardhi inamilikiwa, ardhi ni ya umma, imeshikiliwa na rais kwa dhamana yetu wote sisi. Kwa anachokifanya rais ni kutupa ukodishaji au upangaji ambao anataja kiwango kwa maana ya kipindi, miaka 33, miaka 99, kutokana na vile atakavyoona. Sasa ukishakubaliana na mtu, kama kweli mmekubaliana kimauziano, bado hujawa mmiliki. Umiliki huo ni lazima kibali kitoke kutoka mamlaka husika ili uweze kutambulika kwamba wewe ni mmiliki. Kwa hiyo kiufundi hatua ni mbili. Moja, kama kweli unataka kufanya umiliki, unatakiwa uingie kwenye makubaliano ya mauziano ambayo hayakupi umiliki. Umiliki unatolewa na mamlaka, kitaalamu wanaita conveyance. Ile ya kwanza mauziano inaitwa sale. Kwa hiyo na hiyo sale lazima uithibitishe na conveyance. Unaweza mkauziana lakini mamlaka zikakataa. Kwa hiyo hicho ni kitu tofauti. Sasa baada ya kuyaeleza hayo yote, kama nilivyosema kwamba nimethibitisha, sisi kama mawakili tuna maelekezo gani kutoka kwa mteja wetu? Mteja wetu Ghalib Said Mohamed ametupa maelekezo yafuatayo. Moja Ni kuchukua hatua zote za kisheria dhidi ya mtu yoyote anayefanya upotoshaji huo wa umiliki na uendelezaji. Na tunampa changamoto mtu yoyote ambaye anadhani kwamba ana haki yoyote ya umiliki kuleta vielelezo vyake naye hadharani au katika mamlaka zinazohusika pale ambapo ataona inafaa, na sisi tuko radhi kwenda kuthibitisha vinginevyo kwa mujibu wa vielelezo tulivyo navyo. Lakini mbili, mteja wetu ametupa maelekezo kutumia sheria zote za nchi kulinda heshima yake aliyojijengea kibiashara ndani na nje ya nchi. Katika muktadha huo, sisi tunaona kwamba ni wajibu wetu kuchukua maelekezo hayo kwa kuwa ni maelekezo ya kihalali ya kisheria, na sisi tuna ruksa ya kisheria ya kufanya shughuli hizo za kisheria kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye anaathiriwa na mtu mwingine kinyume na sheria, kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Tuko tayari sisi kama wanasheria kwenda katika ngazi yoyote ya kisheria ili kuyatetea haya ambayo tumeyazungumza.
Sasa bwana, hii taarifa of course imekuwa ni kubwa katika siku za karibuni, na baada ya kimya kirefu cha Paul Makonda kutokuzungumzwa, ukiachilia mbali kesi yake na kubenea na nini, lakini kubwa zaidi ni hili la mgogoro kati yake na GSM. Nini maoni yako kuhusiana
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.